Simba. Tupige na story kuona kile ambacho kinaendelea hususan kwenye kipindi hiki cha usajili. Dr. Mvipi?
Safi brother, niambie.
Fresh, tuko poa?
Ah, niko poa kama unavyoniona.
Bwana Dokta, tuangalie watani. Jana tumeona saa 3 usiku watani wamemtambulisha Koni Koni kuwa mshambuliaji wao ambaye anaenda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Namba zake tulizopewa ni kama zinaridhisha: mechi 26, magoli 15, asisti 3, mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu ya Ghana. Una nini la kulizungumza na una namna gani ya kumchambua mshambuliaji mpya wa Young Africans anaenda kuvaa viatu vya Fiston Mayele?
Kwanza hatoshi. Hatoshi Hafiz Konkoni, raia wa Ghana mwenye miaka 23, ana urefu wa futi 6, ametokea BHM FC ya kule nchini Ghana. Kwa takwimu ambazo anazo misimu miwili hatoshi. Msimu wa mwaka 2021 22 alikuwa na katika mechi 22 kafunga goli moja tu. Lakini mwaka jana ndio anaweza takwimu ambazo umesema wewe ambazo kidogo ameonyesha kuna uhai, mechi 26 goli 15 na baadhi ya assist kadhaa, lakini kwa kile ambacho amekifanya Mayele na Young African kwa miaka miwili consecutively, maana yake msimu wa mwaka 21 22, then 22 23, then kuwa top scorer wa msimu huu kwa madhira ya kupata goli 17 akifungana na Saido Ntibazonkiza, then kuwa mchezaji bora MVP, maana yake most valuable player ligi ya Tanzania bara NBC, then kuwa top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa viatu hivyo hajavivaa bado. Kwa namba hizo ambazo anazo pamoja na hizi ambazo amezifanya Fiston Kalala Mayele ni mbingu na ardhi. To be honest, bado Mayele is the best kulinganisha na mchezaji huyu ambayo wameweza kumsaini jana hiyo saa 3 usiku. Wao walikuwa na kuhusishwa na majina kadhaa. Kwanza ilikuwa ni yule Sudi Abdalla, mchezaji wa kutoka Burundi ambaye alikuwa na mbwembwe nyingi sana, alitua hapa Dar es Salaam na baada ya tension kubwa sana mtandao wa kijamii kushambuliwa kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa hana timu, ni free agent, lakini kila timu ambayo yeye anahudumu anakaa ni miezi 5 mpaka miezi 6 ndio anaondoka timu hiyo. Kwa hiyo Young Africa kulikoni hapa, wakaamua kuachana naye, then wakatupia macho kwa mshambuliaji tu Emmanuel Mahop, raia wa Kameruni. Huyu alikuwa anacheza Konan FC hapa Kameruni. Alitua hapa Tanzania toka wiki iliyopita, nadhani na asubuhi ya leo ndo ameondoka. Mshahara aliotaja ni milioni 35 kwa mwezi, pesa ambayo alikuwa anahitaji ili aweze kutoa huduma yake ndani ya kikosi cha Young African. Then unaona signing fee, maana yake pesa ambayo iweze aweze kutia dole gumba, alikuwa anataka dola 200,000, zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo binafsi Young African akaona kwamba milioni 400 hawezi kutoka kwa mchezaji huyu. Sijajua kwa sababu ya ukata ambao wanaojua Yanga sasa hivi wana saumu kali. Tena saumu yenyewe hili ni sita Shawali, yani zile baada ya Ramadhani kuna zile sita za mwisho, sita Shawali zile ndio somo ambayo wanayo Young Africa. Ndio maana ukuta hata mchezaji kama Fiston Kalala Mayele wameshindwa kumzuia, mchezaji kama Yannick Bangala wameshindwa kumzuia, mchezaji kama Juma Shaban wameshindwa kumzuia, kocha wao Nasreddine Nabi Mohamed wameshindwa kumzuia, ameondoka. Mtu kama Hemik Godeche kocha wao viungo wameshindwa kumzuia, Cedric Kaze the same, Mito, kocha wa viungo Milton Vic the same. Kwa hiyo ni kwa sababu ya uhaba wa pesa ambao wanaukumba. Unajua juu superficial ukiangalia Yanga Africa unaweza kufikiri imepata mafanikio makubwa sana, imeingiza hela nyingi sana, lakini matumizi yalikuwa juu sana kulingana na kile ambacho wamekichuma msimu wa 22 23. Hiyo basi wanaukata wa hela. Ndio maana sasa hizi ikitokea mchezaji anadai pesa Yanga, anageuka kuwa adui kwa viongozi. Anaanza kusema vibaya, hana nidhamu, amekosa heshima kwa sababu ya nini? Ya uhaba wa pesa. Fikiria Mahopo Emmanuel baada ya kufika hapa Tanzania ametaka mshahara wa milioni 35 ameshindwa kumpatia. Je, wataweza kwa Simon Msuva? Msuva aliwapa masharti milioni 736 ndio pesa ambazo zinamtosha yeye kusaini Young Africa na mshahara alipwe kama alikuwa analipwa kule Saudi Arabia. Je, Young Africa wataweza? Ina maana automatic deal ya Msuva ilifanya limekufa. Kwa hiyo to be honest, huyu mchezaji ni wa kawaida, ni mchezaji wa daraja la kawaida. Sisi tushaita mchezaji hapa alikuwa ni MVP wa kutoka huko nani kutoka Ghana. Na Augustine Okrah aliperform sana, alikuwa na performance ya hali ya juu sana na alikuwa ndo mchezaji pekee ambaye wa kutoka ligi ya Ghana ambaye anaitwa national team. Unaelewa vizuri? Lakini kafika hapa hakuweza kudeliver kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Mwisho wa siku tumeamua kuachana naye. Unaona huyu Emmanuel huyu Hafizi Konkoni, nani alikuwa anamjua before? Amecheza wapi CAF Champions League ambayo tukasema okay, huyu mchezaji tushawahi kumuona akicheza na Al Ahly au akicheza na Mamelodi alikiwasha sana. Hapana. Ni local statistics, ni statistics za ndani tu ambazo amekuja nazo hapa Tanzania. Je, zita click kwa Yanga Africa ambapo imefikia sasa hivi ambako wana focus kimataifa zaidi, msimu ujao watakuwa wanacheza CAF Champions League. Sio watu ambao wanahitaji kuchukua wachezaji local kama huyu. Huyu mchezaji hana profile kubwa ambayo ameitikisa Afrika, lakini ukizungumzia Fiston Kalala, nani asimjua Afrika? Kila mtu anamjua alichokifanya kwenye CAF Confederation Cup. Kwa hiyo to be honest, hakuna ambacho atakifanya ambacho profile hii ambayo anayo Hafizi Konkoni ni sawa na hiyo tu ambayo anayo Clement Mzize au anayo huyu Kennedy Musonda ambao so far anafanya vizuri na Young African. Kwa hiyo kuliko kumchukua Hafizi Konkoni, bora angebaki na Clement Mzize na huyu Kennedy Musonda ambaye tayari pia wamekuwa na muunganiko mzuri na kikosi kwa sababu wameshakaa muda na kikosi cha Young African. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wana usajili za zimamoto Young Africa, na kila mwaka wamekuwa na sajili za kushtukiza, sajili za kampeni, sajili za kibiashara. Unaona wameleta mtu kama Skudu Makudubela. Ukiangalia uhalisia, je, Skudu Makudubela alipaswa kusajiliwa na Young African? Mimi namuita ni kikongwe mwenye sura ya kijana. Yaani ni mzee ambaye ana sura iliyochangamka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba miaka 33 unakuja kuhudumu hapa Tanzania, utadeliver nini? Ukutane na mtu kama ukutane na mbavu zilizoshiba mtu kama Kibu Dennis akikutoa kwenye reli, si atakuwa jamani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wameshindwa, wamemleta Skudu Makudubela ili wauze jezi. Ndio maana muda mwingi kazi yao kucheza mapiano. Watu ukiangalia clip ambazo zinatambaa sasa hizi kule Avic Town, kazi yao ni kucheza mapiano. Ndio kazi iliyomleta, sio mpira. Then wameshindwa kuvunja mkataba na Gary Bigimana, kiungo kutoka EPL. Wanamuita Master Pass, Gary Bigimana. Gary Bigimana anataka milioni 780 mkataba wake kweli kuvunjwa. Young Africa wakamtumia tiketi ya ndege kutoka kwao, njoo bwana tumalizane, sababu alikuwa anataka kwenda kushtaki FIFA. Alikuwa amesha address, wanasema ni demand and intention to sue kisheria. Alikuwa amesha address hiyo demand notice kwa ajili ya kwenda kuipeleka Yanga CAF pamoja na FIFA kuishtaki mlipe pesa zake ili aweze kuachana nao kwa amani, kwa sababu Yanga Africa iliona kwamba Gary Bigimana hana nafasi tena kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wanataka kuachana naye, wanaachana naye vipi? Lazima wamlipe pesa yake, wavunje mkataba. Sasa Mwamba hataki kulipa pesa za mafungu za nyanya, sababu Yanga Africa kupitia uongozi wao ex Kompa kama tendaji pamoja na rais wa Yanga walitaka wampe pesa nusu nusu, yani kidogo kidogo, wanachukua milioni 25. Akasema hapana, I'm too professional. Na nukuu alisema I'm too professional, I'm a professional player. Yeye amekwambia, amesema nimecheza EPL, nimecheza wapi, kwa hiyo nahitaji kulipa pesa zangu zote ili niachane na nyinyi salama, otherwise nicheze kwenye timu hii tena kikosi cha kwanza. Ndio maana amekuja hapa juzi amempa milioni 50 amegoma. Ndio maana umeweka pale Avic Town, anakula bure, analala bure, wanamhudumia kila kitu na mazoezi yameanza taarifa. Na juzi kamera zangu zimemnasa akiwa yuko pale Avic Town anafanya mazoezi. Kiungo kutoka EPL. Walimsajili kwa ajili ya kuja kutoa uongozi, kumweka rais madarakani ambaye yupo saizi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba zikosa sajili za mpira. Zile sajili ya mwaka huu kuna sajili ya kibiashara. Yanga mwaka huu imeonekana kuna jezi hawafanyi vizuri mtaani. Wanafanyaje? Na wakawa wanataka pesa za usajili, wanazitoa wapi? The only option ni kuuza jezi ili wapate pesa za kusajili mchezaji. Wakamleta Skudu Makudubela, Mr Mapiano, ili acheze, aje kucheza mapiano pale Taifa na nini, watu wavutike kuuza jezi. Nani wao? Inawezekana kawa wamefanikiwa, lakini sio mchezaji wa mpira. Mchezaji ambaye amecheza miaka karibia 20 pale South Africa amecheza mpira, wewe leo atakuja kudeliver nini kwako? Na miaka yote amecheza South Africa kuna ligi hiyo amesema ligi bora. Hakuna statistics kubwa ameifanya Afrika, haipo. Lakini Clatous Chama Mwamba Lusaka kacheza miaka yake miwili Tanzania tu, ameweka alama Afrika pale. Ameshaingia kikosi bora cha CAF cha mwaka ule 2019 2020. Kikosi bora cha CAF Chama ameingia. Ameshaingia kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF zaidi ya mara mbili. Ameshaingia kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa CAF Champions League. Clatous Chama. Sasa mchezaji acheza miaka 20 Afrika haimjui. Hiyo Skudu Makudubela kuna watu wengine hawajui. Hapa Dar es Salaam kuna watu kibao hata hawamjui. Kwa hiyo kikubwa Yanga wafanya sajili ambazo sio sajili za zenye mantiki, ni sajili ambazo wao kuna sajili zingine wamefanya nzuri. Mtu kwa mfano Yao Kouassi na Pau Kakweme. At least hizo unaweza kusema kweli wako serious na mpira. Watani zetu hao. Unajua watani zetu hao. Unaona Max Nzengeli at least unaona huyu dogo bwana mdogo japo ana jina dogo na low profile lakini kuna kitu anacho, na akikutana na muunganiko na wachezaji wengine hapa, kama atapata maelekezo mwalimu, akikutana na timu kubwa kama Simba akimpa jampa jampa, baadaye atakuwa vizuri, atarudi kwenye mfumo, atakuwa mchezaji mzuri. Lakini sio ti unatema Skudu Makudubela ana kilo 25. Ya kilo 25 babu ukasuguana Shabalala basi. Na Shomari Kapombe na Shefondo Maruni. Sasa kakuwe. Uende bato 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 bato. Man to man. Nataka akuwe. Kwa hiyo mchezaji ametuletea mchezaji ambaye of course ni vichekesho, na Yanga kama ni wafanyabiashara, wengi pale ni wafanyabiashara. Umeona wengi pale wapo kimaslahi. Kwa hiyo wanaitumia Yanga platform kwa ajili ya kujinufaisha wao. Kwa hiyo kikubwa Hafizi hawezi kutosha. Na kama unabisha subiri, mimi nitakuhesabia. Nitakuhesabia mechi ambazo anacheza Yanga Africa msimu ujao anacheza mechi 30 za NBC Premier League, si ndio? Premier Stage inaanza CAF Champions League. Kwa tarehe 15 mpaka 17 utanisikilizia. Kama kuna kitu atakiofa pale. Hayupo. Watakao ofa ni wale wale ambao walikuwepo, akina Clement na wengineo. Lakini sio huyo unamsikia wewe, si Hafiz Nkonga. Hamna kitu. Mimi juzi jana baada ya kumsikia nimetembea clip zaidi ya 5, sija kuona akifunga goli. Yaani kila clip unajua clip za YouTube ni clip za biashara za kumbrand. Unaona nzuri? Ikifika hata kunyonga mpira unaikata.
Unaunganisha nyingine. Sijaona akifunga goli. Sasa mchezaji huyo unakuja kumreplace na mchezaji wa Fiston Kalala Mayele. I say Young African.
Dokta.